Iko bize naangalia mali ya binti yangu. Hajaolewa na juzuu. Kaolewa na ming'ombe. Hii si mingapi? Hii mingapi?
Alhamdulillah, wallahi inasikitisha kama kuona mpaka leo bado kuna watu ambao pia wanajinasibisha na Uislamu ama ni Waislamu, lakini una fikra kama hizi. Wallahi ni mtihani mmoja mkubwa sana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume anatuambia khailun nikai haisaruhu, ndoa iliyokuwa bora, ndoa iliyokuwa na baraka ni ile yenye mahali machache. Ndoa bora yenye mahali machache. Bali Mtume akasema katika hadithi nyingine ambayo ni ya Abu Huraira, Mtume anasema khailun nisai, mwanamke aliyekuwa bora, ahsanahunna, tena aliyekuwa mzuri kabisa, akaluhunna mahar, ni yule ambaye ameolewa kwa mahali madogo, kwa mahali machache. Na Mtume kukoma hapo, amesema katika hadithi nyingine ya Mama Aisha radhiallahu anha, Mtume anasema a'dhamu nisai barakatan, wanawake wenye baraka kubwa. Kama unataka mwanamke atakayekuletea baraka kwenye maisha yako ya ndoa, anasema akaluhunna mahar, ni yule ambaye utamuoa kwa mahali ndogo, huyo atakuletea baraka katika maisha yako, baraka ya afya, baraka ya mali na vinginevyo. Bali Mtume akasema katika hadithi nyingine ambayo ni ya Anas bin Malik radhiallahu anhu, Mtume anasema katika hadithi hii, anasema yasiru ala anfusikum, fanyeni wepesi katika nyoyo zenu, finikahi, katika kuoa, kuolewa, katika ndoa hizo. Nyewe wanawake ambao mtaka kuolewa, fanyeni wepesi katika hizo ndoa zenu, fanyeni wepesi. Mtume akasema fa inna khailu nisai, hakika wanawake bora, wanawake wazuri, akaluhunna maharan, ni wale ambao wataolewa kwa mahali ndogo ndogo. Wanawake bora ni wale ambao wataolewa kwa mahali chache, ndugu zanguni. Lakini hem tuone jamani, kwani vitabu Mtume anatuambia katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu, Mtume anasema ya ma'ashara shabab, enyi makundi ya vijana, mkusanyiko wa vijana, mashabab, mabarobaro, man istataa minkum alba'at falyatazawwaj, atakayepata kati yenu arbaat, mambo manne, ukipata mambo manne falyatazawwaj, basi aoe haraka sana huyo mtu. Anasema fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsan lilfarj, hakika akioa hiyo ndoa itakuwa ni kifuniko cha macho yake. Uko Kariakoo kuna balaha yake kuangalia angalia vile yake, ndoa ni kifuniko cha macho, utakuwa niangalia ya kazi gani na nyumbani ipo tele imejaa. Wa ahsan lilfaraj, na itakuwa pia ni stara ya uchi. Ndoa ni stara ya uchi, sio kila mtu kukufunua funua. Akasema yule ambaye atakuwa hawezi, waman lam yastati, yule ambaye dhaifu hali ajiwezi, fa alayhi bisawm, basi alazimiane na kufunga. Fa innahu lahu wijah, hakika hiyo saumu kwake itakuwa ni kinga ya kumkinga na uzinifu. Lakini tuangalie wanawazuoni wanasema nini juu ya haya mambo manne. Ni yapi? Maana man istataa minkum alba'at, mambo manne yapi? Ni gari. Maana ukisema unataka kuoa una maisha, siolewi na mwanamume mwenye gari. Mwanaume kama hana nyumba hawezi kunioa. Ni gari? Ni nyumba? Hapana. Ni dhahabu? Hapana. Jambo la mwanzo wanawazuoni wanatuambia huyu anataka kuoa aweze kumlisha mwanamke wake pale atakaposikia njaa. Haijalishi kwa siku mara mbili, kwa siku mara 10, atakaposikia njaa hawezi kumlisha. Na jambo la pili, awe ana uwezo wa kumshibisha kimwili mwanamke wake, yani kitandani akapata kumshibisha vyema ambavyo yatakiwa mwanamke wake. Hili la pili. Na jambo la tatu, awe anapo pa kumweka mwanamke, pa kumstiri, hata akivua nguo zake asipate wa kumuona. Sehemu pa kumweka, iwe nyumba ya ulisi, iwe nyumba ya baba yake, Iwe nyumba ya kupanga, iwe nyumba yake kajenga kwa mikono yake, ama kanunua, ama kajengesha, pakuweza kumstiri. Na jambo la mwisho la nne, awe anaweza kumvisha mavazi, kumnunulia mavazi. Na wengine wakaenda mbali wakasema awe anaweza kumnunulia kwa nguo mavazi at least kwa mwaka mara mbili, at least wakati wa joto, wakati wa baridi. Na wengine wakasema wakati wa Idi kubwa na Idi ndogo, Idi al-Fitr na Idi al-Adha. Watu wamefafanua kwa mfumo kama hiyo. Vipi leo Muislamu unakuja kusema mwanangu akuolewa kwa juzuu? Mbona hao wanaolewa kwa mamilioni hawadumu kwenye ndoa? Nyie hamuoni akhi? Hao waweza kuta, subhanallah, hadhana wallahi, shukrani sana, asanteni. Taendelea siku nyingine watu tusikilize adhana.